Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Mzanzibari na Mtanzania kwa ujumla, markazi yako bora ya Baharul Maarifa wanakuletea dua kubwa, dua mujarabu, dua ya kuuaga mwaka 2020 na kuukaribisha mwaka 2021 miladia. Duau kun fayakun, dua kuwa na inakuwa kwa idhini yake Allah. Siku ya Alhamis tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 baada ya salatu adhuhuri pale pale katika ukumbi wa judo kwenye uwanja wa Amani. Dua hii ni mujarabu sana. Dua hii itaenda sambamba na zawadi bora yenye uwezo wa hali ya juu katika kumsaidia mwanadamu katika shida, matatizo na maradhi mbalimbali. Na hii ni kiboko kweli kweli katika kuondosha uchawi na kuwatia adabu wachawi na majini pamoja na mashetani. Zaitul Muaishirina. Dua hii itaenda sambamba na kafara ya vichinjo ya ng'ombe pamoja na mbuzi zaidi ya 100. Wahi kujisajili mapema ili uweze kuhudhuria katika dua hii kwa ukamilifu wake. Fika kwenye markazi Tobo la Pili kwa kujisajili, au unaweza kupiga namba
zifuatazo: 0712316222 au 0756634277.
Kumbuka, utakapojisajili utapata mafuta ya Zaitul Muaishirina moja, na asilimia 50 ya gharama zako za kujisajili zitaenda katika kuwasaidia watoto yatima. Baharul Maarifa, kisima cha maarifa, ndiyo habari ya mjini. Wabillahi tawfiq.
روحك بروحي والله لا أفديها.
Assalamu alaikum mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, karibu sana. Ni saa 2:46 kama kawaida mpaka saa 4 kamili kutoka sasa unapata nafasi ya kusikiliza kipindi chako bora kabisa cha Maarifa ya Sayansi ya Qur'ani kinachokujia hapa hapa 90.9 Chuchu FM kila siku katika juma lote hili. Na tofauti ni katika muda tu, na siku moja tu inakuwa tofauti, saa 11 mpaka saa 12 kwa upande wa siku ya Ijumaa, lakini kwa siku zote tunakwenda sambamba katika muda kama huu mpaka pale saa 4 kamili. Mengi sana mashehe wanajitahidi kutufundisha na kutufahamisha mengi, na mpaka sasa nafikiri mpenzi msikilizaji utakuwa umeshafahamu mengi na umepata faida kubwa sana kwa kusikiliza kipindi hiki cha Maarifa Sayansi ya Qur'ani, na mashehe wetu wakijitahidi sana. Na kama wewe unafuatilia kipindi unapata fursa ya kusikiliza kipindi hapa studio, lakini baada ya kipindi unapata nafasi pia katika zile siku ambazo mashehe wamezipanga kwa ajili ya kukutana ikhwani pamoja, basi zinakuwa zinapangwa hizo siku kwa ajili ya kukutana, na huwa hazipiti hivi hivi tu kwa masomo darasa lile pamoja na dua, kunakuwa na zawadi pia ambayo inaenda inasindikiza siku husika, hususan kwa upande wa weekend, kwa maana Jumamosi na Jumapili ndio siku ambazo mara nyingi mashehe wanakusanyika pamoja pale maeneo ya judo kwa ajili ya darasa zile, kwa ajili ya masomo yale, lakini kwa ajili ya zawadi, kama ambavyo kuna utaratibu wa zawadi gani ambao wanakwenda kutoka katika siku husika. Tumemaliza jambo kwa upande wa siku ya Jumapili, tunaelekea katika siku ya Jumatatu tena huko na kuendelea katika wiki hii kuna mambo gani? Lakini pia kumbuka tarehe 31 ndio siku yenyewe husika ambayo wewe ikhwani, wewe Mzanzibari, Mtanzania haupasi kuikosa siku hii, majira ya dhuhuri pale uwanja wa Amani nyuma kwenye ukumbi wa judo tarehe 31. Kuna nini? Tumekuwa tukikujuza kila siku, lakini mashehe leo wataweka utaratibu maalum sasa wa kuanza kuchambua moja badala lingine katika vile vitu ambavyo vitakuwepo katika siku hiyo ya tarehe 31. Iweke kichwani, kama una diary yako unaweza ukaiandika kabisa, au kwenye simu unaweza ukasevu tarehe 31. Kuna jambo kubwa sana sana na mashehe wakubwa wakubwa wengi, kama ambavyo nimekwambia juzi kati, kitengo cha habari nimekabidhiwa mimi hapa. Kitengo cha habari nimekabidhiwa mimi. Kwa hiyo ukiona kamera zipo 100 pale 50, vyombo vya habari kutoka nje ya nchi popote pale, vile vyote nitakuwa naongoza mimi. Mimi ndio nitakuwa ndio afisa habari. Kwa hiyo pale nitawapanga wanahabari watachukuaje taarifa, mpaka ukiona mpaka kuna vyombo vya habari vingi vya nchi tofauti tofauti Tanzania bara, hapa visiwani, kwengine vinafika, basi ujue moja kati ya vitu vinavyofanyika basi ni jambo kubwa sana linakwenda kufanyika na linatarajiwa kuruka kwenda hadi nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo nitakuwepo pale katika kuhakikisha basi nasimamia kila kitu inaenda vizuri kwa upande wa habari. Kwa upande wa mashehe kuna mratibu hapa Sheikh Yusuf na Makate. Yeye ndio ambaye anakuwa anaratibu, ukiacha hapa studio, lakini mpaka kule jinsi mpangilio wa mambo yatakavyokuwa anakwenda, yeye ndio atakuwa anaratibu. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole sana kwa majukumu ndugu yangu, pole kwa kuuguza, karibu tena.
Nashukuru sana Bwana Abdul Bizo.
Ndio, karibu.
Naam, shukrani sana. Awali ya yote kwanza nimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika kumtakia sana kabisa rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Kama kawaida inapofika muda na wakati kama huu, mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, tunakuwa hapo hadhiri katika kipindi bora kabisa, kipindi maalum, kipindi cha Baharul Maarifa, kipindi cha Bahari ya Maarifa, kipindi ambacho kinakujuza mambo mengi sana ya kimsingi ya sayansi ndani ya Qur'ani, lakini hususan katika mawiki haya tukiwa katika kuelekea jambo kubwa, jambo adhimu, jambo ambalo hapana shaka wala taabu, we ukilikosa basi umepata hasara. Jambo hili ni jambo gani? Ni jambo la tarehe 31 mwezi huu wa 12 pale Amani Stadium katika ukumbi wa judo itafanyika dua kubwa, dua adhimu, dua ambayo mbuzi takriban saba, zaidi ya saba, 100, 100 na zaidi, Sheikh Gogo Bahari Sheikh Yusuf Diwan anakuambia zaidi ya 1000 ambao watachinjwa pale kama kafara ya kuweza kumbembeleza Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuondokana na shida na matatizo na maradhi yanayotusumbua katika afya na maisha yetu kwa ujumla wake. Kama kawaida studioni, mashallah, leo studio imependeza mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM. Namuona mwenyewe Gogol Bahari Sheikh Yusufu Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Mimi napenda kumwita Ibn Taymiyyah mwalimu wa walimu kwa sababu ni mwalimu wangu. Kadhalika nikiwa naye Dr. Al-Alama Muhtaram, mimi napenda kumwita Ibn Qayyim Sheikh Sabasib Al-Kubra, mwamba wa miambani. Tuko naye katika kuhakikisha jambo hili na kwenda katika hali ya mustawa uliokuwa sahihi, sambamba na gogo mwingine Dr. Sheikh Abdallah Wagunda. Sheikh Abdallah Wagunda mtani wangu tuko naye hapa sambamba na Sheikh Ibrahim Nasib. Mimi napenda kumuita Sheikh wa kuchupa chupa kwa sababu kila kitu kimeumbwa kwa kuchupa chupa. Wote hawa ni kuhakikisha kwamba tarehe 31 mwezi huu wa 12 pale Amani Stadium katika dua kubwa kuhakikisha jambo litakwenda katika hali ya mustawa uliokuwa sahihi. Mimi naongoza ni Sheikh Yusuf na Makate. Moja kwa moja na kwenda kwa Gogol Bahari, Sheikh Yusuf Diwani na Sheikh Sabasi Al-Kubra kuangalia ujazo makubwa yanayokwenda kufanyika siku ya tarehe 31 mwezi huu wa 12 pale Amani Stadium katika ukumbi wa judo. Ni jambo adhimu sana, ni jambo kubwa ambalo kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar ndio linakwenda kufanyika.
Sahihi.
Ni dua kubwa ya dua ya kun fayakun.
Fayakun.
Dua ya kun fayakun. Leo Sheikh Yusuf wa Diwani nilipokea simu moja, mtu akaniuliza, Sheikh na Makate, hii dua ya kun fayakun ni kun fayakun ile kuwa inakuwa au kuwa hii? Nikamwambia hapana. Ukitaka kujua subiri saa 2 dakika 40, tegea 90.9 Chuchu FM ili uweze kujua kwa nini inakuwa kuwa na inakuwa kuwaje, ili sasa ajue na kuweza kudadavua haya mambo Sheikh Diwan na Sheikh Sabasi Al-Kubra na Sheikh Abdullah Wagunda, ili kujuzana haya, mtu aone nini kitu ambacho kinachokwenda kufanyika, ukubwa gani unaokwenda kufanyika, utofauti gani wa dua ambayo hii inayokwenda kufanyika tarehe 31 mwezi huu wa 12, mwezi ambao ndio tunafunga mwaka na tunafungua mwaka miladia, mwezi ambao kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mambo makubwa atakayofanyika pale. Wallahi wewe mpenzi msikilizaji unayenisikiliza hivi sasa, wewe mpenzi wa Bahrul Maarifa, nachokwambia kikubwa, endelea kusikiliza na kufanya maandalizi, lakini maandalizi makubwa ni wewe kufanya usajili wako mapema.
Naam. Al-akhi Sheikh Yusuf na Makate.
Naam mwalimu.
Hakika kabisa mtu kufanya usajili mapema ndiyo mpango mzima. Kwa sababu pindi ambapo mtu anapofanya usajili kwa ajili ya kuelekea katika dua hii Hiyo ya tarehe 31. Maana yake mahala popote alipo mtu huyo atakuwa amejihakikishia kushiriki katika dua hii adhim. Lakini kadhalika bado kuna watu wameendelea kutoa sadaka zao za vichinjwa. Leo tumepokea fedha kutoka katika ardhi ya Pemba. Mtu kajitolea fedha ambayo inaweza kutosha kupatikana mbuzi mmoja. Akasema mimi hii ni sadaka yangu, nataka anunuliwe mbuzi ili kadhalika siku hiyo nami niwe nimeshiriki katika kuchinja katika dua hiyo biidhnillahi alkarim. Tunamwambia ndugu yetu ambaye tunaamini kwa sasa yupo hadhira anatufuatilia katika idhaa yake hii bora kabisa ya kwamba mzigo umefika na insha Allah mambo yatafanyika kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Shukrani sana mpenzi msikilizaji wa 90.9. Huyo ndio Daktari Al-Alama Muhtaram Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Sheikh Abdallah Wagunda Al-Alama Muhtaram, tarehe 31 mwezi huu, dua kubwa sana, dua adhim, dua ya kun fayakun. Watachinjwa mbuzi zaidi ya 100, kondoo zaidi ya 100, watachinjwa ng'ombe pale kwa ajili ya kafara kubwa ya kuteketeza maradhi, shida na matatizo ambayo watu yanatusumbua katika afya na maisha yetu kwa ujumla wake. Na bado watu wanaendelea kujitolea, na wewe unatusikiza hivi sasa ukiwa unao nafasi, unao uwezo na wewe wa kujitolea sadaka ya kichinjo, ikiwa ng'ombe, ikiwa ngamia, ikiwa mbuzi, ikiwa kondoo, bado na wewe fursa unayo. Lakini jambo kubwa ni kujisajili kama Google Bahari Sheikh Diwani alivyosema hapa, ni kujisajili mapema ili uwe katika ukamilifu wa jambo lenyewe, usiwe juu juu tu, hapana, uwe katika ukamilifu. Sheikh Abdallah Wagunda, dua hii na haya yanayofanyika na kafara hizi, na ndani ya usajili huu kuna pasenti itakwenda kwa watoto yatima katika kumsaidia mtoto yatima. Unataka kumwambia nini mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM anayekusikiza hivi sasa kuelekea dua kubwa hii?
Kuna mtaalamu mmoja Sheikh Yusuf na Makate, huwa anasema tasabbab tusabbab lak.
Naam mwalimu,
Haya ni maneno ya mmoja katika wanafalsafa. Anasema kwamba tasabbab tusabbab lak. Yani maana yake fuatilia sababu ili hiyo sababu ikupe sababu ya sababu unayohitaji. Yani maana yake ni kwamba hiyo lazima ni kwamba katika swala lote ukiangalia hali ilivyo ni kwamba tutaanza kwa kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua Sheikh Yusuf Diwani ni kwamba ameiweka katika mfumo wa kun
fayakun.
Na hapa nataka kidogo nimsaidie msikilizaji ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kama alivyosema Sheikh Yusuf jana hapa kwamba ile kun fayakun imetajwa ndani ya Qur'ani mara 8. Lakini wasomi wanatuambia ukiangalia aya yenyewe inasema innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Wasomi, naanza na mwisho kwanza, wanatuambia unaweza ukasema kun fayakun na kun fayakun na kun fayakun. Hawa wataalamu wanasema yote unaweza ukatumia fe sababia, ukatumia fa uzaida, ukatumia kuna njia pale. Lakini pia akasema innama amruhu, hakusema innama umurahu. Angalia Qur'ani ilivyokuwa imesema, hakusema Mwenyezi Mungu innama umurahu, hakika mambo yake. Ni kweli Mwenyezi Mungu ana mambo mengi, lakini katika jambo la kulifanya jambo liwe jepesi akasema amruhu. Maana yake katika jambo hilo la dua ni katika miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa yaende kwa wepesi sana. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatumia msemo amruhu. Kwa hiyo amruhu dhikrul juz'i. Nadhani Sheikh mwalimu wangu hapa amebobea katika mambo hayo, dhikrul juz'i wa iradatil kull. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba huyu ambaye atahudhuria siku ya tarehe 31 ajue kwamba maneno yake na nia yake na makusudio yake basi yatakuwa kabisa kabisa kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ambavyo yeye amekusudia. Kwa hiyo mimi nimwambie tu kama amejiandaa kabisa kuhudhuria ahudhurie na asiwe na wasiwasi wowote. Lakini pia tasabab tusabab laka inakuja katika mfumo huu wa kuwasaidia mayatima. Kumsaidia mayatima ni Tengeneza mfumo ambao utamridhisha Allah ili aweze kukufanyia mambo yake. Kwa hiyo kumbe ukimridhisha yatima itakuwa umemridhisha Allah. Na ikiwa utamridhisha Allah, lazima Allah akuridhie. Na miongoni mwa dalili za kukuridhia ni kwamba atakufanyia wewe unayoyataka. Ndio maana mtaalamu anasema inna lillahi ibada idha aradu arada. Mungu ana waja wake wakitaka hao na yeye Na sasa hapa ndo nataka niishie kwa sababu namuona hapa Gogol Bahari mwingine hapa Sheikh Ibrahim na atakujaza nyama.
Mungu ametaka.
Mimi nimwambie tu hakupata hasara yule ambaye atahudhuria katika dua hiyo ya tarehe 31 iliyokuja kwa nembo ya kun
fayakun.
Na lazima hapa watu wajue tunapoitamka tarehe 31 Kuna watu wasifikirie kwamba inakwenda kudondokea katika Jumamosi na Jumapili.
Naam.
Hapana. Hii tarehe 31 inayokusudiwa itakuwa ni siku ya Alhamis.
Salam.
Aiwa. Na sababu ya kuwa siku ya Alhamis ndo nitakuja kueleza hapo.
Ya salam.
Allahu akbar.
Naam, shukrani sana Sheikh Abdallah Wagunda. Mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, huyo ndio Sheikh Abdallah Wagunda, ulama akiwepo na Sheikh Yusuf Diwani. Mimi napenda kuwaita wazee wa taulia hawa. Hapa taulia ndio inayotembea. Sheikh Abdallah Wagunda, sitakuacha tu, nitarudi tena kwako baadaye. Kuna nyama nataka nichonganishe baina yako na Sheikh Yusuf Diwani katika kun fayakun, na Sheikh Sabasi Al-Kubra nataka aweke nyama katika kun fayakuni. Nyinyi watu watatu mnapokutana, wazee wa taulia, mimi najua nini kinachokwenda kutengenezeka hapo kati, na ndio maana nataka na yeye mpenzi msikilizaji kuona thamani kubwa ya dua hii inayokwenda kufanyika pale, ajue kwamba kwa nini nakwenda kuwa kun fayakun. Nikitoka hapo nitaingia katika zetu 20. Kwako wewe Sheikh Abdullah Wagunda na Gogol Bahari Sheikh Yusuf Diwani, una deni la kutuambia kwa nini imekuwa siku ya Alhamis na zetu 20 inaendana vipi na kun fayakun. Nitakuja kwako Gogol Bahari, lakini kwanza nimpe nambari ya simu mpenzi msikilizaji anayetusikiliza hivi sasa kwamba vipi na yeye anaweza akajisajili. Lazima apate nambari ya simu. Namba hii wewe mpenzi msikilizaji unayetusikiliza hivi sasa, utaipiga nambari hii punde tu baada ya kipindi hiki kuisha, na uweze kupewa utaratibu maalum namna gani wewe unaweza ukajisajili, kujisajili ili kujihakikishia kushiriki kwa ukamilifu katika dua hiyo. Utakapojisajili utapewa kadi maalum, kuna maswali madogo utaulizwa, kuna maelekezo utaambiwa na utaratibu mzima. Basi piga nambari hii ya simu, kisha baada ya hapo utapewa utaratibu namna gani unakuja kujisajili. Na kumbuka kujisajili unakuja Michenzani Tobo la Pili. Michenzani Tobo la Pili. Kama unatoka zako shamba maeneo ya Fuoni na maeneo ya Mwera na maeneo mengine, unatokea upande huu wa Kisonge, basi ukimaliza ile roundabout ya Kisonge unafika mpaka pale Michenzani Tobo la Pili. Ukishuka hapo Tobo la Pili, ukishuka tu penya hapo toboni kwenyewe, ukilimaliza hilo tobo lenyewe usiende popote, angalia upande wako wa kushoto, utaona kuna ghorofa yenye rangi ya kijani, rangi ya ndimu hiyo, ina vioo vya blue pale. Pembeni yake kuna nyumba yenye chipi nyekundu. Baina ya hiyo ghorofa na hiyo nyumba yenye chipi nyekundu, hapa katikati kuna uchochoro. Penya katika ule uchochoro. Mbele yako kushoto utaona ghorofa yenye rangi ya light blue, blue bahari. Hapo hapo ndio utakuwa umefika katika markazi yetu ya Baharul Maarifa. Hapo utamkuta mwamba Sheikh Sabasi Al-Kubra, utamkuta Daktari Al-Alama Muhtaram Gogol Bahari Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali, utamkuta Sheikh Ibrahim Nasib na Sheikh Abdullah Gunda na mimi Sheikh Yusuf na Makate, utatukuta pale Michenzani Tobo la Pili. Njoo hapo ujisajili wewe na familia yako na rafiki yako na jirani yako. Fika mapema kujisajili kesho mapema pale asubuhi, njoo sajili ili uwe katika watu ambao watakayekuwa wa kwanza kabisa kupata kadi zao mapema, na kadi ni chache na usajili una watu maalum. Ikifika idadi ya watu maalum mlango unafungwa. Vipi wewe mkazi wa Zanzibar unachelewa chelewa? Hii dua ni kubwa sana, itashirikisha maelfu ya watu kutoka nje. Kama alivyosema hapa mtangazaji wetu Bwana Abdul Bizo ya kwamba kamera zitakuwa nyingi zikirusha kwenda nje. Hii nje tunashirikiana nao ukamilifu kwa sababu wao nao wanalithamini jambo, na jambo tunaamini kwa uwezo wake Allah, Sheikh Yusuf Diwani na wao jambo litawathamini kulingana na yeye mtu anavyolithamini jambo. Sasa wewe ambao upo hapa, muhimu ni nini? Ni kujisajili mapema. Sasa Utaratibu wa kujisajili unakuwa vipi? Njoo Michenzani Tobo la Pili. Lakini kubwa, piga nambari ya simu hii inayokupa hivi sasa ili uweze na wewe kujihakikishia namna gani unakuwa ni miongoni katika watu wanaohudhuria kwa ukamilifu wa hali ya juu. Naamini wewe mwenyewe utasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Piga nambari hiyo tafadhali, piga baada ya kipindi. Piga nambari hiyo 0 7 7 6 36 73 07. Tupigie kwa namba hiyo ili uweze kupewa utaratibu wa namna gani wewe kesho mapema kabisa asubuhi njoo pale Michenzani Tobo la Pili kuja kujisajili. Piga nambari hiyo ili upewe utaratibu namna gani unajisajili kwa ukamilifu. Piga nambari hiyo 0 7 7 6 36 73 07. Nairudia tena mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, kwa niaba yako iandike kwa utaratibu kisha upige baada ya kipindi. Piga nambari hiyo 0 7 7 6 36 73 07. Piga nambari hiyo baada ya kipindi, mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, ili uweze kujisajili mapema na kupata utaratibu mwingine ambao utakuwa unahitajia katika markazi yetu ya Bahrul Maarifa pale Michenzani Tobo la Pili. Sheikh Ibrahim Nasib.
Ya salam.
Sheikh Abdullah Gunda amemaliza.
Naam.
Amesema hatopata hasara yule ambaye atakayehudhuria kwa ukamilifu wake pale Amani Stadium katika ukumbi wa judo siku ya tarehe 31 mwezi huu wa 12.
Naam.
Siku maalum sana, siku kubwa, dua kubwa ya kun fayakun inakwenda kufanyika pale. Hatopata hasara kwa makubwa ambayo yanakwenda kufanyika pale. Unamthibitishiaje msikilizaji vipi asipate hasara katika jambo kubwa adhimu hili?
Naam, jambo la kwanza napenda kumthibitishia huyu, namwambia maneno yanasema kwamba kullu shay'in asasuhu nidham fala budda an yanja fa'ilu. Kila jambo lolote kufaulu kwake kwanza ni msingi.
Sahihi.
Msingi ukikaa vizuri basi mafanikio lazima. Na ndio maana dua hii ikaitwa kun fayakun, kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hivyo watakuwa sawa wale wanaojua na wale wasiojua. Dua hii inakwenda kufanyika, majibu yake ni kwamba haitawezekana. Kwa hivyo dua hii inakwenda kufanyika katika hali ya elimu. Sio kubahatisha bahatisha, ni elimu. Na nafikiri wanaotufuatilia vizuri watakuwa ni mashahidi namna gani darasa zinavyochambuliwa kitaalamu na kuelekeza kabisa kama siku hiyo dua inakwenda kufanyika katika ubora wake na taratibu zote zitafatwa. Ndio maana ikaitwa kun fayakun. Kwa hiyo hakuna shaka yoyote kana kwamba kuna mtu yeyote atakuwa na wasiwasi kama hii inakuwa. Hapana. Ni haraka sana mtu aje ajisajili kesho pale Michenzani Tobo la Pili, ili awe amejihakikishia awe miongoni mwa wale watakaofaulu, ili ule mlango ukija kufungwa basi asiwe katika waliofungiwa nje. Kwa sababu kuna watu wengi sana sasa hivi, population ya watu walioko nje wanataka kuongoza zaidi ya walioko ndani. Kwa hiyo wale wakijaza, maana yake itafika mahala mlango utafungwa, halafu umefungiwa nje. Alafu ni aibu sana mtu wa nje aje ajaze, wewe wa ndani huko hapa umefungiwa nje.
Ni mtihani.
Kwa hiyo hii kun fayakun itakuwa imekupita nyuma ya mgongo wako. Kwa hivyo ndio maana nimesema kullu shay'in asasuhu nidham fala budda an yanjah fa'iluhu. Kwa hiyo mtu yeyote, Muislamu yeyote ambaye mkazi wa hapa Zanzibari na nje ya Zanzibari na Tanzania nzima, basi ni vizuri na haraka sana kuja kujisajili kwa namna yoyote. Halafu kitu cha msingi ni kwamba katika usajili unaweza ukajisajili hata ukiwa nje. Ndio uzuri wa dua hii, haijambagua mtu wa aina yoyote.
Ukiwa Marekani, ukiwa sijui Ufaransa, uko wapi, wewe unaweza ukawasiliana na sisi, au wewe ulioko hapa ndugu yako yuko nje, unaweza ukaja ukamwandika ndugu yako, ukamwandikishia na ukapewa kadi yako maalum kwa sababu ya kuweza kujiunga na dua ambayo 50% nzima itakwenda kwa watoto yatima, watoto ambao watambembeleza Allah tabaraka wa taala. Allah atawaonea huruma wale watoto. Halafu dua hii itakuwa imefanyika katika hali ya ubora mkubwa sana. Halafu pale vile vile hali ya kuwa kwamba vigezo na masharti vimezingatiwa, basi lazima dua hii kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala itakuwa ni kun fayakun. Kwa hivyo hapana shaka kwa namna ya aina yote dua hii biidhnillah tabaraka wa taala inakwenda kuwa kun fayakun.
Naam.
Naam.
Shukrani sana mpenzi msikilizaji wa 90.9. Hivyo anamaliza Sheikh Ibrahim Nasibu kwambia uhakika wa dua hii ya kun fayakun, mwamba wa miambani. Sheikh Sabasi Al-Kubra, msemaji amesema man la yamut bisaifin mata bighairi taadadat al-asbab wal maut wahid. Ukigeuza kwa upande wa pili, maana yake kwamba tunahangaika katika mambo mengi tu, lakini kusudio ni moja tu, vipi mtu anafanikiwa katika jambo lake.
Tayeb.
Sheikh Sabasi Al-Kubra, tarehe 31 mwezi wa 12 katika jambo kubwa, na naamini una hazina kubwa ambayo unataka kuifanya tarehe 31 mwezi huu wa 12 pale Amani Stadium katika ukumbi wa judo. Vipi mtu anafanya afanikiwe katika haya? Inakuwa kuwaje? Inakuwa vipi katika kuendeleza hili jambo ili kila mmoja, maelfu ya watu atakayefurika pale mwamba wa miambani? Najua umetembea nchi nyingi sana, maeneo mbalimbali, mataifa mengi umezuru, lakini hii umeifanya mara chache ukishirikiana na Ibn Taymiyyah, Google Bahari, Sheikh Yusuf wa Diwan. Leo kwa mara ya kwanza Sheikh Sabasi Al-Kubra hapa Zanzibar, unamwambiaje mkazi wa Zanzibari hapa? Karibu mwamba.
Asante sana. Awali yote ni mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba ziada za rehma na amani Allah zimwendee mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi niseme katika kuchangia, kwa sababu wakati ambapo wenzangu walikuwa wakizungumza nilikuwa nasikiliza na nastafidi sana. Najiuliza kwamba hivi msikilizaji ambaye anasikiliza anasikia kwa uelewa kama ambavyo mimi naelewa, kwa sababu mimi nakuwa naona jambo ni kubwa katika ukubwa wake. Na niseme tu maneno ambayo aliyomalizia Said Bwana Gunda wakati akizungumza Said Abdallah Gunda, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kawaida kitaalamu kitazama innama, unapoona aya yoyote inapokuja katika mfumo wa innama, maana kuna ibara ambayo inakuwa ukitazama ibara inakuwa kuna muhadhaf wa muqassar. Na maanisha nini muhadhaf wa muqassar? Unaweza kusema mahdhuf au maqsur. Yani ukitazama katika aya mara nyingi inapokuja innama huwa inaashiri kuna ibara ilitangulia huko nyuma, na ibara mara nyingi huja katika mfumo wa mtu kutia mashaka katika jambo kwamba hivi inawezekana likawa au namna gani. Ukiona inakuja innama, maana yake inakuja kutengeneza uwigo mpana kwamba si jingine wala msitie wasiwasi, ondoeni mashaka. Ndio maana ikaja innama amruhu idha arada shay'an, maana yake kuna ibara ilitangulia huko nyuma ya wasiwasi, ya hofu zidi ya Allah kwamba vipi Mwenyezi Mungu anaweza, kama ambavyo vile vile inawezekana akawepo jamii, ikawepo watu ambao wanatusikiza muda huu na wakawa na wasiwasi na hii kun fayakun, kama ambavyo watu walikuwa na wasiwasi mpaka Allah akaishusha hii aya ikaja ikaweka ibara kabisa ikawa ni muhadhaf wa muqassar, nasema pengine imefupishwa au pengine imeondoshwa na ikabaki innama amru, lakini tusharu ala anna kwamba huko nyuma kuna ibara ilikuwepo katika hali kama hiyo.
Na ndio sababu ya kuja adatul hasri. Maana yake adatul hasri imekusanya na kuondosha mashaka kwa watu ya kwamba haya yanayosemwa baada ya adatul hasri ndivyo yalivyo, hayana doa hata kidogo. Maana pale aliposema hakika amri yake Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kitu basi husema tu kuwa na kikawa hicho kitu. Maana yake yani hakuna kinyume cha hivyo.
No.
Na ndio maana ukitaka kulijua hilo hata Mwenyezi Mungu amesema tena fa'alun lima yurid. Unaona kwamba anafanya anavyotaka. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa'alun Lima yurid, anafanya anavyotaka Allah.
Naam.
Lakini sasa hapa ukiitazama hii inafanya kazi ya madhi mudhari'ul inshai. Akitaka huko sasa na baadaye, basi Mungu husema tu na jambo likawa katika hali ya aina kadha.
Taban. Na hiyo ndiyo faida ambapo tumekaa katika innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mpenzi msikilizaji ambaye muda huu uko hadhir unatusikiliza na kubashiria kwamba unautumia muda wako vyema sana. Wewe ambaye umetenga muda wako kusikiliza ni mtu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikisha kuutumia muda wako vyema katika wakati huu ambao tuko nao. Lakini nikwambie, tunazungumza vitu vingi hapa kwamba dua yetu itakuwaje, tunafanyaje, kwa mazingira gani tarehe 31, lakini kitu kikubwa ambacho watu wengi katika jamii wameshafikia sehemu, wamesikia mengi, itafanyika hivi na baadaye wakati mwingine hayo yanayosemwa hayafanyiki. Kwa hivyo inampata mtu pengine anasikiliza, anaingiwa na hofu kwamba hawa wanayosema Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali anayesema haya, mbona kama waliwahi kusema watu fulani wakayazungumza mfano hayo kwamba tutafanya hivi tutafanya hivi na baadaye haikuwa vile. Nikwambie tu mpenzi msikilizaji, moja katika kanuni ambayo Sheikh Yusuf Diwani aliyokuwa naye anafahamu ya kwamba la khaira fi wa'd idha kana kadhiba wala khaira fi qawl idha lam yakun fi'il. Moja katika mambo ambayo Sheikh Diwani anayazingatia sana ni kwamba la khaira fi qawl, la khaira fi wa'd awwala idha kana kadhiba, hakuna khairi yoyote katika ahadi. Na maneno ni maneno ambaye kasema Imamu Ali kwamba hakuna khairi yoyote katika ahadi unaoahidi watu kwamba tutafanya 1 2 3, tutafanya hichi na hichi na hichi, wakati ahadi hiyo ni ya uongo kabisa, unafahamu kwamba haitotekelezeka. Maana yake la khaira fi wa'd idha kana kadhiba, hakuna khairi katika ahadi yoyote ikiwa ni ya uongo. Sasa nataka nikuoneshe utofauti wa Sheikh Diwani na markazi kwa ujumla, utofauti wake yeye na watu wengine. Anayazingatia haya kwamba akishazungumza mambo ambayo hayatokuwa na thika, ndiyo nini baada yake, anafahamu hilo kitu, na ndiyo maana akazingatia pia la khaira fi qawli idha lam yakun fi'il, kwamba hakuna kheri katika maneno yoyote ambayo utakayozungumza kama ikiwa hayaambatani na vitendo. Mimi nikwambie kwamba jitahidi sana, jipange siku ya tarehe 31 njoo ushuhudie haya ambayo tunazungumza kwamba tulimaanisha kweli, na hakika naamini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutufanyia wepesi. Vichinjwa vitakuwepo, dua kubwa itafanyika, na katika uzani wa kun fayakun, maana yake zitakuwa taratibu zote za kisheria ambazo tunaamini zitaweza kuleta matokeo makubwa kabisa kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anaweza akajiuliza, kwa nini iwe tarehe 31? Kwa nini iwe Disemba? Kwa nini iwe wakati dua muda wote mtu anaweza akafanya? Ni itakuwa ni swali ambalo niseme ni kujiuliza katika hali ya kutokufahamu tu kwamba dua ni ibada, na kama ni ibada kwa nini iwe na muda maalum? Kwa nini iwe Disemba? Mtu anaweza akajiuliza hivyo. Fahamu kwamba ni uelewa tu, inawezekana ikawa ni mdogo, kwa sababu hata hizi sala ni ibada, tunafahamu ibada ya sala na siku nzima kwa ujumla, masaa yote ni yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Allah Azza wa Jalla aamue tu kwamba saa 7 ndio dhuhuri mathalan, kabla mchana saa 7 saa 6 ndio dhuhuri, saa 10 ndio alasiri, labda saa 1 au 12 baadhi ya maeneo ndio magharibi, labda saa 2 au saa 1 baadhi ya maeneo ndio isha. Kwa nini sa Allah atuwekee utaratibu? Na tunakuta kabisa kwamba ukisali sala ya dhuhuri nje ya muda huo, ukasali saa 3 asubuhi, labda saa 2 asubuhi, labda ukasali saa 4, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuandikii kama umesali sala ya dhuhuri. Maana yake kumbe kuna mazingatio katika muda, pamoja kwamba siku nzima anayemiliki Allah, masaa yote anayemiliki Allah. Kwa nini Allah atuchagulie muda kwamba huu ndio haswa ibada yangu ifanyike na huu muda mwingine kwa ibada hii hapana? Ikaonekana kwamba tarehe 31 ya mwisho wa mwaka huu wa Shafii ambao ni mwaka wa 2020 kwenda katika witri 2021 ambao unapatikana katika masiku hayo machache, maana yake jambo letu litakuwa na power, litakuwa ni aqwa wa adhhar kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, hapo ujue kuna mambo ya kitaalamu.
Naam, Naam.
Unajua wakati tunapokuwa tukizungumza muqabala, muqarana, tarbi'i, tathlithi, tasdisi al-amamia, khalfia, maana yake tunakuwa tunaongea vitu vikubwa sana. Na wakati huo tunakuwa tunaongea al-awqatul mustajaba, yani nyakati ambazo lau kitafanyika kitu katika nyakati hizo, basi kitu hujibiwa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unajua wapo baadhi ya masahaba walimuuliza Bwana Mtume Muhammad walimuuliza Muuliza Bwana Mtume kutokana na habari za mwezi huu mwandamo.
sallallahu alaihi wasallam,
Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, sema wanakuuliza katika habari za mwezi, sema mwezi ni chombo maalumu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiweka kwa chombo hicho nyinyi kujulia nyakati. Yani mwe mnajua nyakati namna zinavyokwenda katika taratibu zake na namna zake, ili muweze kufanya mambo yenu na ahadi zenu mnazowekeana ziweze kutimia, kwa sababu mwezi unapotembea katika zile manazil. Tunapozungumza manazil tunazungumza zile manazil 28, Shartin, Batin, Tharaya, Dabran, Haqa, Hana, Dhari'u, mpaka unakwenda kwa kina Simaki na Arasha kule ambayo ni manzila ya 28.
Naam.
Na wakati huo sasa, baada ya kufika katika manzila 28, ifahamike katika hizi manazil kuna baadhi ya nyakati mwezi unakuwa sari'u asairi, na kuna baadhi ya nyakati unakuwa batiu sair. Wakati unapokuwa batiu sairi, maana yake sasa inawezekana kwa siku ikawa inatembea katika zile nyumba zake takriban inakata vile vijumba vitatu, lakini wakati inakata katika vile vijumba vitatu, mwezi unatembea katika zile manazili tatu, inatembea kwa utaratibu maalumu. Na ndio maana yupo mmoja katika madoktor ameandika kitabu kizima kinasema Ashamsu wal Qamaru bihusban, anasema jua na mwezi vinaenda kwa hisabu maalum. Na hii ni aya pia ndani ya Qur'an, sio vinakurupuka kurupuka tu, kwa maana kuna mahesabu maalum. Kwa nini kuwe na mahesabu maalum katika utembeaji wa jua na mwezi? Maana yake ni kwamba zile hisabu, lau kama mwanadamu atajua siri iliyokuwa kubwa katika hisabu zile na akapita katika asrari za hisabu ya hizo ambazo namna linavyotembea jua na unavyotembea mwezi, bila shaka mtu huyu kwa hurma na utukufu wake Allah, kila anachofanya kitakwenda sawasawa, na hasa katika masala ya dua atajua ni wakati gani mujarabu inatakiwa watu kuomba. Mfano mdogo ambao nataka niutoe pia, hata ukitazama ukitaka kulijua kama kuna nyakati maalum ambazo mtu akiomba biidhnillah, na zipo siku maalum pia mtu akiomba anapewa. Mathalan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an, anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairum min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Tunaambiwa ya kwamba katika siku hiyo ya Lailatul Qadri mtu akiomba chochote inakuwa ni kun fayakun. Lakini maana yake ni nini? Sio imebaki katika Lailatul Qadri tu. Maana yake kuna baadhi ya masiku. Ukitaka kuyajua hayo, sikiliza kauli ya Bwana Mtume Muhammad. Anatuambia katika siku ya Ijumaa ipo saa ambayo ndani ya saa hiyo akiomba mtu atapewa. Hii inatujuza ya kwamba sio Ijumaa peke yake tu, bali pia zipo baadhi ya siku. Mathalan, Allah Bwana Mtume anatuambia miongoni mwa milango ya majibu ya dua ni pale unapoomba dua mvua inanyesha. Sasa hapo haizingatiwi ni Ijumaa, haizingatiwi ni Lailatul Qadri, haizingatiwi ni siku gani. Maadamu mvua inanyesha, iwe Jumapili, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, kwa mujibu tu wa Mtume wetu Muhammad, hapo ni mahala ambapo milango ya majibu ya dua zetu iko wazi kabisa. Kwa hiyo tulipokwenda katika rasdi ya tarehe 31, maana yake tumekwenda kitaalamu, kimaarifa, kiilmu ya kwamba siku hiyo ni siku ambayo watu tukikusanyika kwa pamoja tukanyanyua mikono na kumuomba Allah, kisha tukatanguliza matendo ambayo Allah anayapenda, ikiwa ni itaamu taam, kulishiza chakula kwa wale mayatima, kuwahurumia, kuwahudumia na kutengeneza mazingira yatakayowafanya na wao kujihisi na faraja na amani. Tukio ambalo Allah analiridhia, tukio ambalo Allah analipenda, tukio ambalo Allah analiridhia na ameahidi kutoa majibu na malipo makubwa kwa yoyote yule ambaye atakayefanya tukio hilo. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya tunasema tarehe 31 ambayo ni siku ya Alhamisi mwezi huu wa 12 pale katika ukumbi wa Judo, sidhani kama yupo mtu anayetusikiliza katika Zanzibar hii atabaki nyumbani. Sidhani kama yupo mtu wa namna hiyo. Lakini kuna sala moja la msingi ambalo mtu anaweza kujiuliza. Sawa, tunakwenda katika dua kun fayakun. Haya, tunaomba ndio nini sasa, iwe nini? Hili ni swali. Dua kun fayakun. Tunaomba nini sasa katika hiyo dua? Hili ni swali ambalo mtu anaweza kujiuliza, ambapo majibu yake yanakuja kama ifuatavyo.
Tumeingia katika mwaka 2020, 2020 kwa hisabu za miladia. Na wakati tumeingia katika mwaka 2020 kitaalamu na kimaarifa, yani kwa maana 2020 ni namba ambayo bila shaka ukiitazama huku mwanzoni imekaliwa na namba nzito, kwa maana namba 19, na baada ya 20 namba iliyofuatia ni namba nzito, kwa maana namba 21, na tukasema tutaiona uzito wa namba 21 katika surati Nur, tena katika aya inayosema Allahu nuru samawati wal ard, ndiyo imebeba uzito wa namba 21, ambayo bila shaka kwa uwezo wake Allah namba 21 itakuwa ni namba ya mafanikio kwa watu wengi sana sana sana, iwapo tutajua taratibu gani tunaweza kuzifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namo mwaka huu wa 2020 watu wengi sana walitetereka kiuchumi, yani wamekuwa shughuli zao zimevurugika, zimeharibika. Lakini watu wengi sana wametetereka katika mwaka huu wa 2020 katika sala zima la afya. Walio wengi afya zao zimevurugika katika mwaka huu, lakini hata vile vile kimahusiano, wapo watu ambao katika mwaka huu 2020 mahusiano yao na baadhi ya watu ambao kwao walikuwa ni msaada mzuri yameporomoka, yamevurugika katika hali ya aina moja au nyingine, kwa sababu mwaka 2020 ni namba ndogo, na mwaka 19 ni namba nzito, na mwaka 21 ni namba nzito. Kwa hiyo ukajikuta mwaka wa 2020 upo katikati ya namba mbili ngumu ambazo bila shaka katika mazingira kama haya lazima hapa patakuwa na misukosuko mingi. Kwa hivyo tunakwenda kufanya katika rasmi ya tarehe 31 ya mwezi wa 12 2020. Bila shaka yale matatizo na mazonge ambayo yalitusibu katika mwaka huu, tunakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, yale yaishie hapa, na ya Allah tunaingia katika 2021, tuingie kwa nuru, kwa amani, kwa salama, lakini kadhalika tuingie katika 2021 tukiwa ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametukadiria kufanikiwa sana. Zile hali zetu zilizobadilika na kuwa duni zinyanyue sasa, zibadilike na kuwa hali bora, lakini zile hali ambazo zilobadilika zikawa mbaya kiuchumi, basi Allah tujalie ziwe ni hali bora kiuchumi, lakini zile hali zilobadilika zikawa mbaya kimaradhi, Allah tunakuomba tujalie tunaingia katika 2020 tuwe na hali bora katika afya, kwa hurma na utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunakwenda kufanya dua ambayo itabaki kwako kuwa ni dhikrayat, ni kumbukumbu muhimu mno, kwa sababu mambo yako sasa yanakwenda kuwa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, na majambo yatakwenda kwa nuru ya hali ya aina yake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala.
Taban ya Maulaya Sheikh Yusuf Diwan.
Naam.
Akhi al-Karim, msikilizaji ambao unanisikiliza muda huu, tuko katika kuogelea kwenye bahari ya maarifa, kama ambavyo tunasikia hapa maarifa makubwa kabisa. Bila shaka kwa mtu ambaye ana usikivu wa ufahamu atafahamu kabisa kwamba wanaozungumza ni watu wenye mazingira gani. Bila shaka ni watu ambao wanauelewa, wanafahamu kile ambacho wanakwenda kukifanya kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si vitu ambavyo ni vya kubunibuni na kukurupuka, la hasha wa kalla. Lakini kubwa ni kudokeze, kwa sababu pia tunakwenda sambamba na wakati tuliokuwa nao, ni kudokeze kwamba dua hii pamoja na kuifanya katika mazingira ambayo tunaamini kwamba yatakuwa yamekidhi utaratibu wa maandalizi yake, ikiwa ni pamoja na kuangalia visababishi ambavyo tunasema vinakuja kutuletea uhakika wa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atatujibia maombi yetu, na tutakaa katika harufi hizi mbili za kafu na nuni, harufi ya kaf na nuni kwa maana ya kun fa yakun, kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nataka nikwambie kwamba itasindikizwa siku hii tukufu, siku hii kubwa. Kwanza ni siku ya Alhamis, siku ambayo kwa hakika ni siku ambayo Mtume anasema ni siku pekee ambayo amali za waja huwa zinahudhurishwa mahala alipo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana miongoni mwa siku ambayo Mtume alikuwa anapenda sana kufunga ni pamoja na siku ya Alhamis, Jumatatu na Alhamis, kwamba Jumatatu ni siku ambayo imenasibishwa kwamba alizaliwa, na Alhamis ni siku maalum ambayo amali za waja zinahudhurisha kwake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kubwa ni kwamba zawadi Ambayo itaambatana kwa yule ambaye anayekuwa amejisajili mapema akapata usajili uliokamilika, maana yake atakuwa na kadi maalum. Kwa kuwa na kadi maalum ya usajili itampelekea mtu apokee zawadi ya kipekee, zawadi ya aina yake. Na hata wale ambao wako nje, mpo mbali, inawezekana kabisa zawadi hii ya Muishirin ambako itakuja kutolewa hapa Zanzibar, inawezekana wewe ukasema unahitaji nawe zawadi hiyo kwa mazingira hayo, unaweza ukapewa taratibu pengine na familia yako, mtahitaji ngapi na mazingira yapi, moja kwa moja unaweza ukasafirishiwa popote pale duniani kupitia shirika la usafirishaji. Inawezekana kabisa tukatumia nafasi hiyo, kampuni ikakuletea mpaka hapo ulipo, ukapata zawadi hii ya Muishirin baada ya kushiriki katika dua hii ambayo itakuwa imeandaliwa katika utaratibu wa hali ya juu. Katika maajabu Muishirin, zawadi hii ya Zaitul Muashirin ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala akituafikisha, Sheikh Diwan anakuwa tayari ameiandaa katika uzani wa aina yake. Unapata mafuta ya aina 10 ya vitu 10 ambavyo viumbe 10 hawa wanaoishi katika bahari, kwa maana ya samaki aina 10. Samaki aina 10 walioko ndani ya bahari, hawa ndio ambao watakaoweza kutengenezeka kupatikana sisi kwa sisi mafuta ya aina 10 kupitia samaki hawa ambao shekhe atazungumza pia kwa ikhtisar kuwataja, kujua ni kina nani ambao watakuwa kwa hadhir kuweza kuchanganyika katika mafuta yao viumbe hawa ambao kila mmoja katika hawa samaki wallahi ana maajabu katika mafuta yake, na ikiwa yatakutana pamoja mafuta ya aina 10, basi wewe ndugu yangu jihakikishie kwamba unakwenda kufanikiwa katika lako, unakwenda kupona maradhi yako, unakwenda kuwa mja mwingine kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama haitoshi, hayo ni mafuta ya samaki aina 10. Twende tukaangalie sasa, kuna mimea aina 10 pia, kwamba sasa unapata wewe bara wal bahri, unapata vitu 10 kutoka bara, kwa maana ya mimea ambayo inayotoa mafuta, mimea maalum ambayo inatoa mafuta tiba, unaweza kupata wewe kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itakuwa imechanganywa katika ufundi wa ajabu. Tulisema wakati shekhe akichambua vitu hivi akivitaja, kuna harufi maalum ambazo pia zimetumika katika hali ya mchanganyo, na usione kwamba vitu hivi 10 ambavyo vimetajwa vya bara, vitu 10 vya nchi kavu, usidhani kwamba vitu 10 vya nchi kavu na vya kwenye bahari, usidhani kwamba vimechanganywa katika hali ya kubunibuni. Ni vimechanganywa kwa misingi ya taaluma. Moja katika maajabu ambayo yanashangaza, jumla ya vitu hivi 10 utakuta mfano tukiangalia katika hizi harufi hapa, kuna kitu cha Diwani nataka nikiseme kina ibra sana katika hizi herufi. Nikianza na alifu, lam na mim, katika maajabu utakuta kwamba vitu 10 vya baharini na vitu 10 vya bara, ambako samaki wa baharini hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala, jumla ya wale samaki wote ambao wanaochanganywa mafuta yake yakachanganywa katika Zaitu Muashirin, unakuta kwamba katika majina yao ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alojalia wakapewa majina yao, basi yale majina pia na maajabu makubwa sana katika mtazamo wa Ainul Basira, jicho lenye uoni wa kitaaluma. Majina yao yameambatana na alifu, ziko alifu 5 katika majina ya samaki hawa 10 wanaoishi katika bahari, wana alifu ziko 5 tu peke yao. Majina yake yale unapata alifu ziko, herufi ya alifu ziko 5 tu peke yake. Lakini cha ajabu vitu hivi 10 vya bara vya nchi kavu ambako ni miongoni mwa Sheikh atavitaja hapa, vipo 10 vyenyewe pia alifu, jumla zipo alifu 13. Kwa kuna mchanganyo baina ya 13 bara na 5 baharini, maana tunapata 18. Allahu akbar. Na angalia, imeanza kuna alifu, kisha imekuja lam, kisha ikaja mim. Maana yake hapa ukienda katika sura ya pili ambayo ni Bakara, utakuta Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoifungua katika zile maqati'ul fawatih ilikuja katika alifu lam mim. Alifu lam mim. Na watafiti na wachambuzi wengine wakasema alifu imebeba uzito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ismullahi Allahu, lamu ikadhamini Jibrilu na mim ikadhamini Muhammad. Sasa angalia mchanganyo huu ambao ndani yake unaunda alifu lam mim, manake unaunda power ya ajabu itokayo kwa Allah kisha kupitia Jibrilu kuja kwa mtume wetu Muhammad. Bila shaka ndugu yangu, hii Zaitu Muishirin katika matumizi yake utakuwa unatumia kitu ambacho cha hatari sana, ambacho Allah amejalia Imeandaliwa ikiwa na pawa ya ajabu. Tutakwenda kushuhudia inshallah. Midhali masiku bado yapo, uchambuzi bado unaendelea, basi kila hatua tutakuwa tuna mega sehemu kidogo kidogo, wallahi kheri kubwa itapatikana wallahi. Kikubwa ni kuhamasishe, ni kusihi kwamba tarehe 31 zingatia hilo. Lakini kesho kwa wale watu ambao walikuwa wanahitaji ile makrila, zaitul makrila, ambazo kimsingi kwamba zimewasaidia watu sana, na popote unaponisikiza kesho makrila maana yake ratiba yake tena katika ukumbi wa judo ndiyo imemalizika. Makrila hazitopatikana tena katika ukumbi wa judo, lakini wewe cha msingi unayo nafasi kesho, kama nafasi unayo, njoo pale Tobo la Pili, markazi ya Baharul Maarifa hapa Michenzani, njoo kesho mapema utaweza kupata makrila na ikaende kukusaidia kwa matukufu makubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka wakati ambao unajiandaa kushiriki katika dua hii kubwa. Jitahidi sana wahi kujisajili haraka ili upate kadi yako, kadi ambayo itakuhakikishia siku hiyo kupata zaitu muashirin ikiwa ni zawadi maalum biaunillahi alkarim. Taban.
Naam, shukrani sana, shukrani sana mwamba wa miambani Sheikh Sabasib Al-Kubra, mwalimu wangu huyu, mwalimu mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM. Hivyo ndivyo anavyomalizia Sheikh Sabasib Al-Kubra ya kwamba Zaitul Makrila, mafuta makali sana yenye nguvu kubwa ya kupambana na shida na matatizo na maradhi, uchawi unaotokana na majini mashaitani, uchawi unaotokana na wanadamu mashaitani. Makrila imeweza kuwasaidia watu wengi sana na amefanya makubwa sana Zanzibari. Zaitul Makrila, 9 Makrila. Makrila ni siku ya kesho inapatikana pale Michenzani Tobo la Pili. Hii kesho hii haina oda wala haina haja kuja judo Sheikh Yusuf Diwani. Hii mtu aje mwenyewe mapema tu pale Tobo la Pili, Michenzani Tobo la Pili. Ukifika pale utaeleza shida yako, tatizo yako, basi utasaidiwa makrila yako kulingana na uwezo wako uliokuwa nao. Hii haina oda. Kwa hiyo kuhusu makrila uje Michenzani Tobo la Pili. Lakini kubwa ni hii tarehe 31 mwezi huu wa 12, kuhama 2020 kuingia katika 2021, kuhama kwenye 2020 kuingia katika 2021. Kabla sijampa Doktor Al-Alama Muhtaram Sheikh Yusuf Diwani kuingia rasmi kwenye darasa, chukua kwanza nambari ya simu hii ili kusaidie kuweza kuwasiliana nasi, kujua utaratibu mzima, vipi wewe unaweza ukajisajili. Vipi unaweza ukajisajili? Vipi unaweza ukatoa sadaka yako ya vichinjo kama ng'ombe, ngamia, mbuzi, kondoo? Unatoaje sadaka? Chukua nambari hii, ongea moja kwa moja na Sheikh Yusuf Diwani mwenyewe, ongea moja kwa moja na Sheikh Ibrahim Nasib, ongea na Sheikh Sabasib Al-Kubra, ongea na Sheikh Ali Baruti, ongea na mimi Sheikh Yusuf na Makate, tukupe vipi unaweza ukayafanya yote haya. Lakini kubwa, ihamasishe familia yako. Hili ni jambo la kheri, Sheikh Yusuf Diwani. Muhamasishe rafiki yako kujisajili mapema popote duniani pale ulipo, kuhakikisha anajisajili, anapata kadi yake mapema, ili tarehe 31 mwezi huu wa 12 tunainua mikono kwa pamoja kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Allah atusaidie kwa shida na matatizo. Piga nambari hii ya simu ninayokupa hivi sasa, wewe mpenzi msikilizaji wa Bahrul Maarifa na wewe mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM. Tupigie sasa kwa nambari hii, lakini piga vizuri, tupigie baada ya kipindi. Piga nambari hii 0 7 7 6 36 73 07. Piga nambari hiyo mpenzi msikilizaji unayetufuatilia hivi sasa popote pale ulipo, ukiwa Bagamoyo, Tegeta, Bunju, Kawe kule, Gongo la Mboto, Buguruni, Mkuranga, Tanga, Pangani kule, popote ambapo sauti hii inakufikia, wala usiwe na tabu. Piga nambari hii kisha utapewa utaratibu kwa namna na mahala ulipo. Piga nambari hiyo 0 7 7 6 36 73 07.
Pigie tu baada ya kipindi hiki kuisha, upeo utaratibu, wewe na familia yako inakuwaje, wewe na watoto wako 5, 6, 7 inakuwaje? Piga hiyo namba baada ya kipindi tu. Lakini ukumbuke jambo lenyewe ni tarehe 31 mwezi huu wa 12 pale Amani, katika uwanja wa Amani ndani ya ukumbi wa Judo, tarehe 31 mwezi huu wa 12. Kwa hiyo tupigie kwa nambari hiyo 0 7 7 6 36 73 07. Tupigie kwa nambari hizo, basi moja kwa moja utaweza ukapewa utaratibu wa namna gani na wewe unajisajili kwa ukamilifu ili kuingia katika dua hii, dua adhimu, dua kubwa sana, ni dua kun fayakun, dua ya kuwa na inakuwa na inakuwa kweli. Gogol Bahar, Dr. Al-Alama Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali.
Naam.
Mwalimu wa walimu, tunaelekea tarehe 31 mwezi huu wa 12 katika dua kubwa kabisa ya kun fayakun. Kutakuwa na vichinjo vya aina mbalimbali, kuwa ni kafara, fidia juu ya shida na matatizo yanayotusumbua katika afya na maisha yetu kwa ujumla. Na hii katika rasdi ambazo umepita nazo Gogol Bahari, imesimama katika siku ya Alhamis. Siku ya Alhamisi. Nini siri ya siku ya Alhamisi? Moja. Na dua hii ya kun fayakun, pamoja na yote hayo, lakini inakwenda sambamba na asbab. Hapa nitarudi kwa Sheikh Abdullah Wagunda pale aliposema ifuate sababu ambayo ndiyo itakuwa sababu ya kukusababishia kupata sababu, sababu ambayo ndiyo itakayokuwa sababu ya kuondosha shida zako, matatizo na maradhi yanayokusumbua katika afya na maisha yako kwa ujumla. Daktari la alama Sheikh Yusuf Diwani, umeweka asbabu hapa. Zaitu mwa 20 siku ya Alhamisi. Siku ya Alhamisi tarehe 31, tunaiacha 20 tunaingia 21. Na hapo awali ulisema katika hizi namba, namba ya 20 nyuma kuna namba nzito, namba yenye nguvu, nambari 19. Na mbele ya 20 nyingine kuna nambari nzito, nambari yenye nguvu, nambari 21. Siri zake hapa katika kun fayakun, katika kuyafanya haya majambo yawe na yakawa biidhnillahi tabaraka wa taala, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unamwambiaje mpenzi msikilizaji anakusikiliza? Karibu Gogol Bahari.
Tayib, al-akhi Sheikh Yusuf na Makate.
Naam mwalimu.
Msikilizaji, mimi nitamueleza katika hali ya aina moja. Hapo hapo katika kurejea katika sababu. Moja anasema katika wataalamu wa maneno ya hikma na busara, anasema inna Allaha yarzuqu kulla ta'irin walakin la yulqihi fil ushi. Anasema hakika Allah subhanahu wa ta'ala tabia yake anamruzuku, anawaruzuku ndege wote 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 kabisa. Walakin la yulqihi fil ushi, lakini ile riziki yake haimfati pale katika nyumba yake yule ndege. Lazima atoke kwanza aende akaitafute hiyo riziki, ndio Mwenyezi Mungu anampa. Sasa kule ile tendo la yeye kutoka, hii ndiyo katika sababu ambayo inayosababisha sababu ya yeye kupata sa ile riziki ambayo anakwenda kuitafuta huko alipokwenda katika hali aina moja.
Allahu Akbar.
Maana yake ni kwamba tunakwenda katika dua
kun fayakun,
yani dua ambayo bila shaka haijawahi kufanyika mahala, alafu watu walioshiriki katika dua hiyo wakabaki na dhiki zao, haijawahi, bali huondokewa na shida zao na huondokewa na matatizo yao, kama ni maradhi huwaondoka na hubaki kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Sasa zipo asbabi ambazo kwazo Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kutujibu. Moja ni zile asbabi za sisi kumsaidia na kumnusuru na kadhalika kumfariji mtoto yatima. Hii ni katika asbabi zilizokuwa bora sana. Sasa ni jambo la msingi sana sana kupita kiasi kuzifata zile asbabi zilizokuwa bora ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutujibu.
Kujalia mambo yaliyokuwa makubwa kabisa. Ndio maana tunakuambia fanya haraka, ewe ndugu yangu unayetusikiliza, kesho, wala usidelay. Kesho njoo Michenzani tobo la pili, njoo ujisajili haraka biidhnillah. Na hata wewe ambaye upo nje ya nchi, uko mbali, jisajili, chukua fursa hii ya kujisajili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mahala popote utapokuwa utakuwa ni sawa na wale tulioshiriki nao uso kwa uso katika ukumbi wa judo biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo tarehe 31 ya mwezi huu wa 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini miongoni mwa asbabi namba 2 katika asbabi bora zinazofanya dua zetu kuwa kun fayakun ni hii zaitu 20. Haya mafuta yaliyotokana na mimea 10 inayopatikana nchi kavu, lakini kadhalika na samaki 10 wanaopatikana baharini. Samaki 10 hawa tukapata mafuta yake na mimea 10 tukapata mafuta yake, ikachanganywa kwa pamoja. Hii ni mujarabu sana sana katika kupambana na uchawi ulio katika mwili wa mwanadamu. Uwe uchawi huo unatokana na baadhi ya vitu vilivyotoka baharini, basi hii ndiyo fursa iliyokuwa bora ya kumaliza machawi hayo. Lakini uwe uchawi huo unatokana na madhara yanayopatikana nchi kavu, basi fursa hii ndio fursa bora ya kumaliza, kwa sababu hii ni katika asbabi zilizokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tulitaja baadhi ya miti hiyo ambayo inayotumika mafuta yake na baadhi ya samaki ambao watakaotumika mafuta yake katika siku hiyo. Sikiliza, na leo hapa nitaanza kuchambua mti mmoja baada ya mwingine, lakini kwa leo nitaanza kumtazama aina ya samaki, mafuta ya samaki huyu yanapokwenda kukutana na mimea hii na utendaji wake katika kuunguza uchawi ulio katika mwili wa mwanadamu, lakini katika kuyaunguza mashaitan, lakini kadhalika katika kuunguza maradhi ya aina mbalimbali katika miili yetu. Kwa mujibu wa Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, raisu Jumuiyat Ijaz Al-Alami Lilqur'ani wa Sunna, tazama katika 90 ashaba shafiyatu fi baiti al-Atar. Huyu bwana amesema, akamueleza aina ya samaki bora anaitwa salmon. Naanza hapo na salmon. Na huyu salmon ni samaki maarufu sana. Yani kullu shakhsin yaarifu, kila mtu anamjua huyo samaki salmon. Salmon katika lugha ya Kiswahili wanamuita nani? Kibua.
Ala.
Ya salam.
Salmuni huyo.
Sasa kwani al-Imam al-Baihaqi aliposema sifatul ilmi al-inkishaf, unafikiri maana yake nini? Ndio hiyo maana yake. Inawezekana kila siku unakula tu kibua, lakini uelewi kina maana gani.
Nini?
Ni kibua huko anamuita hivyo hivyo Anaitwa hivyo hivyo. Basi inshallah. Sasa huyu ndiyo Salmun biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa sikiliza, kwa mujibu wa Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, raisu Jumuiyat Ijaz Al-Alami Lilqur'ani wa Sunna, anasema zaitu samaki au salmon ya'malu ala khafdhi min dhaghti dam kama ya'malu ala khafdhi mustawiyati ad-duhuni ath-thulathiyya fi al-jismi, yuhmi min al-isabati bil amrad al-qalbiyya wa yuhmi min as-saktati ad-dimaghiyya والنوبات القلبية، وينقص على الشعور بالاكتئاب، مفيدا في علاج الاضطرابات ونقص الانتباه وفرط النشاط.
Allahu akbar. Naam.
Hebu sikiliza haya maneno, na ndio maana baada ya mtu kuyasikia haya, yule ambaye ana akili timamu, bila shaka kesho alfajiri utamkuta pale Michenzani tobo la pili haraka akija kujisajili biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kujiweka katika nafasi bora kabisa mnamo tarehe 31 ya mwezi huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid anasema zaitu samaki, mafuta haya yatokanayo na aina ya samaki huyu anaitwa salmon. Anasema ya'malu ala khafdhi min dhaghti dam, moja katika kazi zake za msingi inafanya kazi iliyokuwa nzuri mno ya kushusha madhara ambayo yanaweza kupatikana katika damu ya huyu mwanadamu. Kama ya'malu ala khafdhi mustawiyati duhuni thulathia, kama jinsi ambavyo mafuta haya kwa namna alivyoyajalia Allah subhanahu wa ta'ala yanayotokana na samaki huyo anaitwa salmon biidhnillah subhanahu wa ta'ala, yana nafasi bora ya kupunguza kiwango cha mafuta tunaita ad-duhunu thulathi. Tukizungumza ad-duhunu thulathi, maana yake ni mafuta yenye tabia ya kuganda Na kusababisha damu kutuama katika sehemu ya judranu asharayin, katika kuta za mishipa inayopitisha damu, jambo ambalo linaweza kuleta athari na hatari mbaya sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakayepata fursa ya kutumia yani zaitu muishrina ambayo ndani yake kuna zaitu salmon, huyu mfumo wa uzungukaji wa damu katika mwili wake utakuwa sawa sana, utakuwa mzuri sana biidhnillah, kwa sababu hii inakwenda kuyayusha na kuondosha mafuta yaliyogandamana na yakatuama katika sehemu ya juduranu sharayin, kwa maana kuta za mishipa. Katika mazingira kama haya, basi watu wanakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tunakuambia ewe ndugu yangu ambaye kwa sasa uko hadhir unatusikiliza, fanya haraka, kesho njoo Michenzani tobo la pili, njoo ujisajili mapema katika dua hii nzito inayokwenda kufanyika mnamo tarehe 31 mwezi huu wa 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema bwana mkubwa huyu, wayuhmi min alisabati bil amradi alqalbiyya, lakini kadhalika mafuta yanayotokana na samaki yanaitwa salmon biidhnillah subhanahu wa ta'ala yana uwezo mkubwa mno wa kumlinda huyu mwanadamu kutokana na maradhi ya moyo. Hebu tazama sasa hapa, tunaye mtoto yatima anakuja kumnusuru mwanadamu kutokana na maradhi ya moyo kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Alafu unapata zaitu muishrina ambayo yuhmi min alisabati alqalbiyya, kadhalika ina uwezo wa kumlinda huyu mwanadamu kutokana na maradhi ya moyo huyu mwanadamu. Ndio maana tukasema jamani, dua inayokwenda kufanyika mnamo tarehe 31 hii ni dua kun fayakun, mambo yanakwenda kuwa biidhnillah. Chukua jitihada za maksudi, kesho mapema njoo Michenzani, weka yani andika jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia uwe ni katika watu wanaojisajili haraka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyid, wa yuhmi min as-saktati ad-dimaghiyya, lakini kadhalika kwa uwepo wa mafuta ya samaki huyu anaitwa salmon biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hii ina uwezo wa kumlinda mwanadamu kutokana na shoki ya ubongo, stroke ya ubongo, ambayo mwanadamu akipata shoki ya ubongo ana hatari ya maisha yake kuwa yatamalizikia kitandani. Ndio utamwona mtu amelala tu kitandani, hana anachoweza, amepooza karibu mwili mzima katika hali za aina kadha. Lakini kwa uwepo ndani ya muishrina, kwa kuwa ndani ya kitu kinachoitwa muishrina ndani yake kunapatikana mafuta ya salmon, basi ina uwezo wa kumlinda na kumnusuru mwanadamu kutokana na shoki ya ubongo au kuparalyze kwa ubongo, hali ambayo inayoweza kumsaidia mwanadamu na kumfanya kuwa na afya bora kwa hurma na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika nubatul qalbiyya, lakini kwa uwepo wa mafuta haya yaliyotokana na samaki yanaitwa salmon biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ndani ya mafuta ya muishrina ya mimea 20 ndani yake ipo mafuta ya samaki huyu anaitwa salmon, basi ni mujarrab sana katika kuondosha zile anubatul qalbiyya, ile milipuko ya moyo. Yani mtu ambaye unaweza ukawa umekaa ghafla unasikia moyo unatikisika, moyo unapiga sana, moyo unakwenda mbio, pressure za ajabu ajabu, kadhalika vile vile mapigo yanabadilika, mifumo ya damu inabadilika. Lakini kadhalika kwa uwepo wa mafuta ya samaki huyu anaitwa salmon biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ina nafasi bora ya kumlinda mwanadamu kutokana na athari na mashaka haya yanayoweza kusababisha milipuko ya moyo. Na ndio maana tunakwambia ewe ndugu yangu ambaye kwa sasa upo hadhir katika idhaa yako hii, unatusikiliza hatua kwa hatua na unatufuatilia katika namna zinazotakiwa, bila shaka kesho fanya haraka, njoo jisajili wewe, uwasajili na familia yako, wawe wapo hapa au hata wakiwa mbali, wasajilie insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala tajalia kila la kheri na mambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Lakini kadhalika wayanqusu ala shuuri bil iktiab, kadhalika kwa yule mtu ambaye ana tatizo la kuwa na msongo sana wa mawazo, iwapo kama utapata zaitu muishrina ambayo ndani yake kuna zaitu salmon, ndani yake kuna mafuta ambayo yanayotokana na samaki yanaitwa salmon, basi hii yana nafasi bora ya kumuondolea mwanadamu msongo wa mawazo.
Kwa sababu ili mwanadamu awe na msongo wa mawazo kuna mambo kadhaa ambayo yanaweza yakajitokeza. Mmoja ni kukosekana kwa kiwango cha umeme kinachokwenda katika ubongo wa huyu mwanadamu kwa wakati maalum. Kwa sababu ubongo unapokea nishati ya umeme kila sekunde 12, inatakiwa upokee nishati ya umeme ili kutengeneza mazingira yawe vizuri, ubongo usigande, usidumae, usitengeneze utandu kwa sababu hiyo. Lakini kadhalika baada ya hapo, yani ubongo nao baada ya sekunde 23 mpaka 24 na wenyewe unarejesha kile kiwango cha umeme katika hali za. Sasa kuna hatari mbili hapa. Kama umeme utakuwa unatumwa katika ubongo wa mwanadamu alafu haurejeshwi tena katika mwili, unatumwa tena mwingine, kukapatikana kitu kinachoitwa shahnatul kahrubaiya, yani kusheheni au kujazana kwa umeme katika sehemu hiyo, kuna hatari ya mtu kupata al-ighmaul mufaji, yani kupata kile kifafa, kuwa mtu anaanguka na kuzimia kwa sababu tu kiwango cha umeme kimesongamana katika ubongo wa huyu mwanadamu na hakirejeshwi tena katika mwili wake. Hali hii inaweza kuleta hatari, mwanadamu akajikuta katika mashaka makubwa sana. Sasa kwa uwepo wa aina ya mafuta ya samaki huyu anaitwa salmon, biidhnillah, ndani ya mjumuiko wa Zaitumu 20, hii itamfanya mwanadamu apate nusra kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, kutokana na masuala ya msongo wa mawazo, jambo ambalo linaweza kuleta hatari. Yani mtu akiwa na msongo wa mawazo, mapigo ya moyo yanaweza kubadilika, na yakibadilika mapigo ya moyo inaweza kutengeneza infijaru sharayin, mishipa ikapasuka, hasa ile ambayo inapeleka damu katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu, kwa sababu ubongo wa mwanadamu unahitaji damu ipite katika sehemu za ubongo wa mwanadamu kwa siku takriban lita 1000, tena zipite pale na kisha endelee katika shughuli zake katika mazingira kama haya. Sasa iwapo kama itapita chini ya kiwango au ikapita kwa kiwango kikubwa sana, inawezekana kutengeneza infijaru sharayin, na ikitengeneza hali ya namna hiyo, mishipa ikapasuka, damu ikatonea katika ubongo wa huyu mwanadamu, kuna hatari mbaya sana, huyu mwanadamu anaweza kujikuta katika mashaka mazito sana. Ndio kuna mtu mwingine inawezekana hali ile baada ya kumtokea akaparalyze na akawa hawezi tena kusema, kila kitafuta maneno hayapati kwa sababu damu imetonea katika sehemu inaitwa markazul kalam, yani sehemu ambayo ndio inatengeneza kuzungumza, inayopatikana katika qishratu dimaghi, katika gamba la ubongo wa huyu mwanadamu. Sasa hapa mtu anapoteza ile kusema, anakuwa hawezi. Lakini kuna mwingine ikitonea katika markazu sam'i inapelekea anakuwa kiziwi. Sasa hasikii, ameparalyze na hasikii tena. Hata mkimsemesha yeye anakutazama tu, haelewi kinachoendelea. Lakini biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika mafuta haya yatokanayo na aina ya samaki anaitwa salmon, ambayo ni moja katika mjumuiko wa mafuta bora yanayokwenda kupatikana katika kitu kinachoitwa Muishrina, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yatakwenda katika mustawa na hali aina yake. Kesho nayo ni siku, tutaendelea katika darsa yetu. Cha msingi, njoo kesho jisajili pale Michenzani, tobo la pili, haraka jisajili wewe, wasajili wanao, wasajili wazazi wako. Yupo mtu hapa Zanzibar amefanya kitu kimoja adhim sana. Mimi nitakieleza siku ya kesho hapa hapa Chuchu FM biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, shukrani sana Gogol Bahari Ibn Tamia, Dr. Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya Al-Ghazali. Mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, hiyo ndo mjumuiko. Yani hapo ndo Sheikh Diwani ndo kwanza anaanza kukudadavulia yale yatakayojiri katika Zaitu Muishirina, ndo kwanza anaanza. Vipi wewe unakosa? Alafu nikudokeze jambo kwamba wewe kesho kishakuja lile tendo la kujisajili tu, huu mjumuiko wa mafuta haya ya Zaitu 20, tendo la kujisajili tu tayari wewe una uhakika wa kupata Zaitu 21, uhakika. Yani tendo la kujisajili ukapewa kadi yako tayari, hii 20 habari yake wewe tayari moja unayo, nyingine unaipata pataje? Piga nambari hizi za simu ambazo nakupa hivi sasa ili uweze kuja mapema kabisa pale Michenzani tobo la pili siku ya kesho kuja kujisajili. Wewe wa kuhitaji Zaitu Makrila, Makrila njoo Michenzani unapata, haina oda haina nini, Makrila njoo kesho mapema, ukichelewa utakuta zimekwisha. Njoo mapema pale Michenzani tobo la pili. Piga nambari hizo sasa hivi, piga tu, tunamaliza kipindi. Piga sasa hivi nambari hizi 0 7 7 6 36 73 07. Tupigie kwa nambari hizo 0 7 7 6 36 73 07.
Nairudia tena mpenzi msikilizaji wa 90.9 Chuchu FM, nairudia tena kwa niaba yako. Tupigie kwa nambari hizo 0 7 7 6 36 73 07. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, kesho nayo ni siku kama alivyosema Sheikh Diwani, tutakutana tena hapa. Kwa niaba ya Sheikh Abdallah Gunda na Sheikh Ibrahim Nasib na Daktari Mwamba Sheikh Sabasi Al-Kubra na mwenyewe rais wa Bahar Maarifa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Mgaya, mimi ni Sheikh Yusuf na Makate. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Mzanzibari na Mtanzania kwa ujumla, markazi yako bora ya Baharul Maarifa wanakuletea dua kubwa, dua mujarabu, dua ya kuuaga mwaka 2020 na kuukaribisha mwaka 2021 miladia. Dua kun fayakun. Dua kuwa na inakuwa kwa idhini yake Allah. Siku ya Alhamis tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 baada ya salatu adhuhuri pale pale katika ukumbi wa judo kwenye uwanja wa Amani. Dua hii ni mujarabu sana. Dua hii itaenda sambamba na zawadi bora yenye uwezo wa hali ya juu katika kumsaidia mwanadamu katika shida, matatizo na maradhi mbalimbali. Na hii ni kiboko kweli kweli katika kuondosha uchawi na kuwatia adabu wachawi na majini pamoja na mashetani. Zaitul Muaishirina. Dua hii itaenda sambamba na kafara ya vichinjo ya ng'ombe pamoja na mbuzi zaidi ya 100. Wahi kujisajili mapema ili uweze kuhudhuria katika dua hii kwa ukamilifu wake. Fika kwenye markazi Tobo la Pili kwa kujisajili, au unaweza kupiga namba
zifuatazo: 0712316222 au 0756634277.
Kumbuka, utakapojisajili utapata mafuta ya Zaitul Muaishirina moja na asilimia 50 ya gharama zako za kujisajili zitaenda katika kuwasaidia watoto yatima. Baharul Maarifa, kisima cha maarifa, ndiyo habari ya mjini. Wabillahi tawfiq.
روحك بروحي والله لا أفديها.